Okay, ladies and gentlemen, we are back. Na leo sasa, leo nataka to set the score straight. Kuna watu wengi sana ambao wanasema Land Cruiser 300 series sio gari nzuri sana. Yaani ukicompare na 200 series kwamba watu wana prefer zaidi 200 series kuliko 300 series. Why? Kila mtu ana sababu yake na kutokana na taaluma yake kila mtu anajaribu kuelezea. Mwingine anakuambia bwana, hii sasa hivi kama 300 series imekuwa nyembamba, iko juu sana na high center of gravity probably. Mwingine anakuambia 300 series imekuwa nyepesi, yani imepoteza ile vibe ya 200 series. Sawa. Na mwingine anakuambia bwana, wametoa V8 bwana, kwa wameshaishusha gari thamani, wameishusha gari heshima. Sasa hivi 300 series inakuja na V6, kwa hiyo kwanza hata inawezekana ikawa haina nguvu kuliko 300, kuliko 200 series. Kila mtu anasema la kwake. Well, hata sisi wenyewe actually tulisema ya kwetu. Sasa ishapita miaka almost karibu 4 sasa tangu 300 series imetoka, na we've had plenty of time ya kuishi na hizi gari, kuziona performance yake koje, kuzitest different variants from ZX sijui kuja kwenye GXR, ukaenda kwenye Sahara, ukaja kwenye GR Sport. We have seen it all. Yani sisi kama East Cars tumetest kila kitu. Sasa leo tunataka tuwape final verdict, na gari ambayo tuko nayo leo ni Land Cruiser 300 series GR Sport. Sasa hii ni perfect kwa ajili ya kuset the score straight kwa watu ambao walikuwa wanataka kujua kati ya 300 series na 200 series ipi ni bora zaidi. So tuanzie hapa sasa. One thing ambayo tunatakiwa to set straight kabisa tunapoingia kwenye review ni kwamba tunafanya review based on facts rather than emotions. Kwa sababu ukishaleta hisia, unajua kila mtu anataka avutie upande wake. Kwa sisi tutaangalia facts. Hisia tutaziweka baadaye, mwishoni tutaziweka weka hisia, tukiziweka hisia tutapimia na mzani wa facts pia. Sasa based on that tuanze kuangalia kitu kimoja. Factor ya kwanza ni kwenye swala zima la power, kwamba kuna watu wanasema bado 200 series ina nguvu, kwamba 200 series ina nguvu kuliko 300 series. Na wao factor yao ni moja kwamba kwa sababu hii gari ni V6, 200 series ni V8, obviously V8 itakuwa na nguvu zaidi. Plus wanakwambia mbona CC ni nyingi zaidi kwenye 200 series na CC 4500 sijui 4700 kwa petroli. Haiwezekani. Well, iko hivyo wazee. Na sasa ndo shida la kukariri vitu, ndio inaweza kuja likaja kwa likafanya watu wakahisi kitu. Hii gari mfano kama sisi hapo tuko nayo hapa, hii ni GR Sport ambayo ni ya petroli. Ina CC 3500 twin turbo, engine ya V35. Sawa. Hii engine ina horsepower 409 na torque ni 650 newton meters of torque. That's a lot from a V6. Sawa eh? Kwa ni engine ambayo imekuwa ndogo, lakini kwa kutumia technology kama za turbo hizo ambazo zimekuwa executed, si ndio? Clever cooling systems, hii engine inaweza kuproduce a lot of power. Way more powerful kuliko V8. Yani way more, yani ni by big margin, yani sio kidogo. Sawa. Na hiyo sasa inasema dhahiri kabisa kwamba kwa wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba oh, 200 series ina nguvu zaidi, no, 200 series haina nguvu. Ni V8 ndio, lakini haina nguvu kuizidi 300 series. Kote yani kwenye torque, kwenye horsepower haina. Sawa? Sasa that being said, mtu mwingine anaweza akataka kuchallenge kwamba sawa V6 imeweza ku produce that much power kuizidi V8, lakini at a price, kwamba kuiforce engine ndogo kama V6 kuproduce so much power kama kuizidi kuliko hata V8, lazima kutakuwa kuna kitu ambacho Toyota wana sacrifice, kwamba hii engine inawezekana isiwe reliable kama ilivyokuwa V8. Sawa. Sasa a lot of intellectual people bado wanaendelea kuargue, na kwa sababu hizi gari bado ni mpya, kuna data ambazo tunaendelea kukusanya from the users wanaokuwa wanatumia hizi gari, lakini so far tukianza kuangalia building material kwenye material engineering sasa ya hizi engines, hii ambayo ni ya 3.5 hata ya kwenye 3.3 ya diesel ziko very robust, yaani zimetumika material ambazo ni very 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 tough.
Kuna internals ambazo ziko forged, sawa, kwenye hii engine. Na ukiona tayari engine inakuwa inatumia internals ambazo ziko forged, obviously unajua kwamba ni yani hawa manufacturer walikuwa wameshajipanga kwamba hii engine itakuwa inafanya kazi kubwa sana. Kwa ili iweze kuwithstand hizi kazi kubwa, lazima internals ziwe forged. Ni tunaposema kwamba zinakuwa forged, inamaanisha kwamba zinakuwa reinforced, yani zinakuwa zimekuwa, yani let's say mfano engine block labda, si ndio? Badala ya kutumia aluminium wanaweza maybe let's say kama tumia cast iron, that means inaweza ka withstand higher temperatures, combustion temperatures, higher combustion pressures, inaweza ka withstand vizuri tu bila ku break. Sijui connecting rods ukashangaa zimekuwa reinforced na zenyewe steel, pengine labda imekuwa forged labda na material nyingine ambayo ni much more tough. Umeona hivi vitu vyote vinaipa nguvu engine, niseme uwezo wa ku withstand hizo higher temperatures ndani ya engine zinapokuwa zinafanya kazi. Kwa maana hiyo hata ukasema kwamba aka ka engine ukakaminya kafanye kazi kwa nguvu, alafu utegemee kwamba kataharibika mapema kuliko V8, it will never happen kwa sababu internals tayari zimeshakuwa built ku hold that much power. You get? Lakini kuna factor moja ambayo it's obvious kwamba kwa sababu sasa engine, let's say engine kama ya CC 4500 ina displacement kubwa. Kwa hiyo ukienda ukaangalia ile pale, niseme power output ambayo ni ile work done ambayo inafanyika na engine, utakuja kwamba engine ambayo ni ya CC kubwa sana, yani haitumii nguvu kubwa sana au haifanyi kazi kubwa sana, unaelewa, kufanya kitu fulani.
Yeah.
Kwa mfano ukachukua mtu sasa hivi mwenye kilo labda let's say 120, alafu ukamwambia anyanyue vyuma vya kilo 100, atanyanyua, si ndio? Atanyanyua, atamaliza. Ukamchukua mtu wa kilo 75 ukamwambia anyanyue kilo 100, atanyanyua ndio, lakini somehow yeye atakuwa ametumia nguvu nyingi zaidi, si ndio? Sasa hiyo ndo inakuja kuwa debate ambayo ipo sasa hivi kwenye engine za V6 na V8 kwamba watu wanakuwa na hapo inakuwaje?
Lakini Abel, mi nadhani concept kubwa hapo ni kuelewa tu power and torque. Shule ya power and torque ikieleweka vizuri.
Yeah. Hivyo vitu vingine vyote vinajisort. Sawa? Kwa hiyo sasa watu wanatakiwa waelewe hiki kitu mapema sana kwamba engine ya V6 yes, engine ya V6 yes ni ndogo, lakini it's way more powerful, lakini pia ina uwezo wa kuwithstand hizo pressure kubwa ndani ya engine. Sawa? Kitu ambacho kitakuja kuzicost hizi engines, lakini ndio point ambayo mtakiwa mnisikilize. Kitu ambacho kitakuja kuzicost hizi engines sio engine yenyewe, sio block, sio nini, that will never happen. Sawa? Kitu ambacho kitakuja kuzicost hizi engines zile supporting mods za pembeni, emission systems, sijui turbos hizi, si ndio? Fuel injection systems, zile bolt-ons ambazo ziko pembeni ya engine ambazo ziko pale kwa ajili ya kufacilitate ile engine ifanye kazi efficient. Zile ndo over time sasa zile pale ndo zitaanza kufanya nini? Zitaanza kuchoka kwa sababu zinakuwa forced constantly kufanya ku keep up na demand zako wewe dereva unavyokuwa unaendesha hiyo gari. Block na nini vyote vinaweza vikahandle, lakini zile system za pembeni over time ndo zinaanza kufanya nini? Zinaweza zikaanza kufanya nini? Kufeli. Na tunaposema over time zinaanza kufeli, we don't know when, kwa sababu hizi gari bado ni mpya. Ndio kwanza tunaongelea mwaka wake wa 4 sasa hivi. Sawa? Kwa inawezekana zikaanza kufeli probably baada ya miaka 10, baada ya miaka 15. Umeona, ambao by then tukija tuka compare na index ya let's say ya 200 series ilivyotoka, zenyewe zilikaa muda gani mpaka zikaanza system zikaanza kufeli kwenye engine, unashangaa pengine 200 series zilikaa miaka 5 au 7 system zikaanza kufeli. Lakini 300 series unashangaa zikakaa miaka 10, 15. So obviously tutakuja kuconclude baada ya miaka 10, 15 kwamba 300 series na hizi engine zake was a way better car than a, mshanifahamu hapo? Sawa. Kwa based on facts itself tuna conclude kwamba 300 series is way more powerful kuliko 200 series. Sawa, based on hizo facts za engine. Sawa, na hata tukiangalia overall material engineering, it's obvious. Sawa, kwamba ni hazijapishana. The only issue ni kwamba the only thing ambayo kwenye engine ambayo ya 200 series inaizidi 300 series ni kwamba engine ya 200 series yenyewe haitumii nguvu kubwa sana, sawa, au niseme haijichosi sana kupata power fulani ambayo utakuwa unaitaka. Sawa. Lakini that brings us to a second point ambayo watu mnatakiwa muizingatie pia, transmission. Sasa 200 series ilikuwa inakuja na gearbox ya gear 6, 6 speed automatic. Umeona? 300 series inakuja na 10 speed automatic.
Sasa 10 speed automatic, yani kwa mtu ambao unafahamu magari vizuri, you just notice it mapema kabisa ukianza kuendesha gari jinsi gani hii gari inajitahidi as much as possible kuwa kwenye very low RPM. Hata ukiwa kwenye speed kubwa kwenye highway una cruise, utakuja kunotice kwamba hii gari ina yani RPM utashangaa ni 2000 hapo, mtu kwa speed kubwa kichizi 2500. Umeona? Hasa imeweza kuachieve hivyo kwa sababu gearbox ni kubwa. Sawa? Na wamefanya hivyo makusudi kwa sababu they know kabisa kwamba wanaipush engine ifanye kazi kubwa sana. Kwa hawataki kuiacha engine ikae kwenye RPM kubwa muda mrefu. Otherwise itafanya nini? Ita break. Kuweka gearbox ndogo automatically una force engine ikae kwenye RPM za juu muda mrefu, kitu ambacho kinaongeza au sema kinafanya engine inakuwa a bit less reliable. Lakini having a bigger transmission inasaidia kuhakikisha kwamba engine ina stay kwenye very low RPM, that means inakuwa haifanyi kazi yani haiji overwork niseme. Unaelewa? Hiyo ndio secret ingredient ya hii engine. Kwa nini mimi I still think this engine is going to be around for a very long time. Yani very long time. Umeona? Na hata ukianza kuangalia the way ile inavyo deliver ile power, it's so smooth ukifanisha na 200 series. This is so smooth. Yani iko very, niseme, consistent. Umeona? Iko very consistent. Na anahakikisha kabisa kwamba kuna certain speed ukifika lazima RPM yako itarudi sehemu fulani. Na hii pia inakuja kusaidia kwenye fuel consumption. Sawa? Umeona kama hivi. Umeona kunyanyuka? Yani it's there, yani power ipo instant, ukitaka ipo. And thanks to the twin turbo, umeona kama hivi. Thanks to the twin turbo, una turbo moja ambayo ni ndogo, nyingine ambayo ni kubwa, kwa yani instant torque ipo, yani hata kwenye very low RPM unapata instant torque, kitu ambacho again I wouldn't say the same thing kwenye 300, kwenye 200 series. 200 series kama let's say ya diesel inakuja na twin turbo, si ndio? 1VD. But huwezi amini, yani ukitaka kuenjoy, yani I would say mtu ambaye ana 79 series ambayo ina single turbo na manual anaweza kaa enjoy zaidi kuendesha ile gari kuliko mtu mwenye 200 series yenye automatic ya 6 speed automatic, kwa sababu there's just this, kuna lag fulani hivi ipo kwenye 200 series, lakini huku babu yani ni imo ipo, umeona?
Umeongea hapo issue ya fuel consumption kwamba kwa sababu huku tuna 10 speed automatic alafu engine hiyo hapo, fuel consumption iko chini. Ni kweli nimeona hii compared to 200 series, hii iko 15% lower in consumption kuliko 200 series.
Yes. However, na hapo hapo nataka ni make a very good point. Hizi gari kuna namna ya kuziendesha, yaani hizo figures hizo ambazo zimeandikwa on paper, kuna namna ya kuiendesha hii gari iweze kukupa hizo RPM, hizo consumption nzuri. Na ndo tulifanyaga siku moja video moja tukaambia hizi gari zenye engine za turbo turbo hizi nyingi zinataka usizikamue sana, yaani jinsi unavyo build speed uwe una build speed gently, yaani unakanyaga mafuta mdogo mdogo RPM 2000, 2500, wow, kwa sababu sasa ina vitu turbo ziko kama hii turbo ziko mbili, automatically gari itachanganya haraka tu, utachanganya tu, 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 tu. Ukienda kwa style hiyo, unapata consumption nzuri blaza.
Ukiyakanyaga
Ukikanyaga tu ile kwamba mambo ya kisubaru boost, bro, it will give you the worst fuel consumption kuliko hata hiyo V8 ambayo naiongelea. Yaani hiyo nakuhakikishia 200% itakupa consumption mbovu vibaya mno. Mimi leo wakati narudi nyumbani nimecheki tu hii hapa nani consumption yake ya mafuta, tulikuwa tunatembea 4.9 kilometers per liter kwa baba baki 4.9.
4.9.
Lakini sasa ndio hivyo unakuta mtu una boost nini ile mzee. Wow. And speaking of boosting, mwanangu, ni kweli engine ya V6 kwa kweli mlio wake sio mzuri sana ukifanisha na V8. Now this is the emotional part. Oh no. Lakini if you pay close attention to hii engine ya V6 kama hii ya kwenye petroli, unapoondoka kuna mlio fulani mwanangu wa zile turbo, ile turbo inaanza kufungua, ile small turbo inaanza kufungua. Mwanangu, inalia vizuri kichizi kama nyuki. Unajua, wow. I think kuna muda itabidi tutafute watu wasikie sauti hiyo, sauti vizuri. Ni kamlio fulani kazuri, yani sio kabaya. Umeona, lakini of course akaja kufikia mlio wa V8, lakini you can get used to it. Yani ni kamlio ambako unaweza sio kama
Baada ya miaka 10 Abeli tutakazoea. Baada ya miaka 10 tutakazoea.
Noma sana. Umeona? So Hiyo factor I think hapo tume clear kwenye swala la engine na gearbox, tume set the score, tume set the record straight. Sawa? In terms of torque, performance wise, 300 series imeizidi 200 pakubwa kichizi. Sawa?